Lakini bado pia tunayo maeneo mengine mengi ambayo yanaweza kufanyika kilimo hicho cha michikichi, kilimo cha miwa, lakini pia hata kilimo cha mazao mengine ya nafaka yakiwemo mahindi na nafaka zingine. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwakaribisha sana wawekezaji kutoka popote walipo. Sisi kama mkoa tumejipanga vizuri kumpokea na kumwezesha kwa kumsimamia kuhakikisha kwamba anapata kile ambacho anakitaka kwenye uwekezaji. Sisi kama serikali ndio jukumu letu, ndio kazi yetu ya msingi kuhakikisha kwamba tunawatambua wawekezaji, lakini pia tunawapa sapoti kwa kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba wanafikia ndoto na malengo yao. Aidha, pia nitumie fursa hii pamoja na kuwashukuruni sana TIC, lakini pia kuwaomba TIC kwamba kwenye majukumu yenu pia ambayo mnayafanya pia niwaongezee eneo jingine kama ushauri. Mnadili na wawekezaji. Wawekezaji hao tunao wa makundi makubwa mawili ukiachana na levels zao. Tunao domestic investors, tunao international investors. Ni vyema mkaandaa program za domestic investors na international investors. Lakini pia mkawa na madawati yenu ya kuwafuatilia progress zao, particularly hawa domestic investors, kuona progress zao kwamba Bakhresa utajiri wake uko hivi, progress yake iko hivi. Mkapanga watu wa kuwafanyia monitoring kadri anavyokuwa, pia mkamtafutia na maeneo mengine ya kumuongezea ili awekeze. Lakini pia kama anashuka, pia ni vema pia kujifunza kujua kwamba kwa nini anashuka ili muweze kumshauri, kwa sababu nyinyi ndio wataalamu pekee wa mambo ya uwekezaji. Kwa hiyo vivyo hivyo kwa wataalamu wengine wote, kila mtaalamu mnaweza mkawa mnamfanyia monitoring kujua progress yake yani. Na pale anapokwama, pale anapotingwa au kama amestaki, mkakaa naye one to one mkamuuliza kwamba bwana, mbona tunaona kama unashuka? Mbona kama tunaona kama unapanda? Kama unapanda kwa nini tusikuongezee eneo hili kuliko tusongezee eneo hili na lingine? Kwa sababu nyinyi mnatambua fursa nyingi kuliko wao. Na namna bora ya kwenda kuongeza wigo. Kwa nini? Kwa sababu sisi kama nchi yani, ukiuliza changamoto ambazo zipo kwenye nchi yetu leo hii, changamoto kubwa ni pamoja na ukosefu wa ajira. Moja ni hali ngumu ya maisha, lakini mbili ambayo inasababishwa na ukosefu wa ajira. Kwa hiyo sisi kwetu kama taifa, hata ikitokea mtu mmoja tu ameweza kufungua biashara yake yeye mwenyewe kwa ajili ya kujisaidia yeye mwenyewe, tunaamini kwamba nyuma yake yeye ana familia, ana mke, ana mtoto, nao pia anawasaidia, ana wazazi pia wawili anawasaidia, si ndio? Huenda pia na wakwe pia anawasaidia. Kwa hiyo hata kama halipi kodi, lakini kama tu ameweza kusimama yeye mwenyewe, kwetu sisi ni muhimu sana sana kama taifa. Kwa hiyo ikifika hapo, kila biashara inayosimama kwetu sisi ni muhimu sana sana na ina mchango mkubwa sana kama taifa. Lakini kila biashara inayokufa, maana yake kuna watu zaidi ya 6 wamekwisha anguka kwenye biashara hiyo. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, maana yake tutakuwa tunalisaidia sana taifa hili, lakini pia kupunguza misuguano ambayo haina ulazima, lakini ambayo ni halisia. Kwa sababu kwenye maisha magumu wananchi wanapolalamika wanalalamika kwa uhalisia wake. Lakini tukumbuke kwamba serikali haiwezi kutoa pesa ikampa mtu mkononi. Serikali inachokifanya inatengeneza miundombinu ambayo inawawezesha watu kutafsiri kwenda kwenye maendeleo. Kwa mfano, serikali inapoleta umeme, jukumu la wananchi ni kuconvert umeme kwenda kuwa fursa. Kwa hiyo mwananchi kazi yake ni kwenda kuconvert hiyo, kuona kwamba kama anafungua saluni anatumia umeme, si ndio? Anafungua sijui kiwanda cha welding kwa ajili ya kuchomelea, anafungua sijui kiwanda, yani lakini shughuli ambazo zitakuwa na matumizi na umeme. Tunapoboresha miundombinu ya barabara, maana yake kila mtu atatafsiri miundombinu ya barabara kwenda kwenye shughuli zake za kiuchumi, kwenda kwenye maendeleo. Ndio jukumu la serikali, lakini haiwezi kumpatia mtu. Sasa inapotokea hiyo sasa, maana yake sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunawalinda hao watu wanakuwa, ili waweze kuangukia kwenye makundi hayo ya walipa kodi, mwisho wa siku waweze kuwa tija kwa taifa.
Tupo katika kampeni ya kitaifa ya uhamasishaji uwekezaji wa ndani. Tunaposema uwekezaji wa ndani tunamaanisha Watanzania wanapofanya maamuzi na kuwekeza katika nchi yao. Kampeni hii inalenga kubadili fursa, kubadili fikra na mtazamo wa Watanzania kuhusu dhana nzima ya uwekezaji. Kupitia kampeni hii tunafanya mambo mengi. Moja, tunawaelimisha Watanzania waweze kuelewa taratibu za kusajili miradi.
Manufaa ya kusajili miradi kupitia Kituo cha Uwekezaji Tanzania. Lakini pia tunawaelezea utaratibu wenyewe wa kuweza kufuata ili waweze kufanikiwa kusajili miradi yao. Tunatembelea miradi iliyosajiliwa na Watanzania, inayomilikiwa na Watanzania kwa lengo la kuwaonyesha Watanzania wengine moja, maendeleo ya mradi, lakini pili, kuweza kupata shuhuda kutoka kwa Watanzania waliothubutu wakasajili miradi yao na hatimaye wakanufaika kwa kupata vivutio vya kikodi na visivyo vya kikodi katika kutekeleza miradi yao kwa ufanisi, kama ulivyo mradi huu wa Hilltop Manufacturing and Trading Company Limited unaozalisha, hiki ni kiwanda kinachozalisha magodoro aina ya Superform, lakini pia Bongo Form na kuuza katika mikoa mbalimbali ya nchi yetu kwa bei nafuu kwa Watanzania. Uwekezaji una manufaa mengi, manufaa kwa mwekezaji mwenyewe, lakini manufaa kwetu kama nchi. Kama nchi kupitia uwekezaji tuna uwezo wa kuvutia mitaji, tuna uwezo wa kutengeneza ajira kwa ajili ya vijana wa Kitanzania, lakini pia tuna uwezo wa kuvutia teknolojia mpya na ya kisasa hapa nchini na kuimpart kwa Watanzania. Na sio hilo tu, ni pamoja na ujuzi. Watanzania wanapata ujuzi kutoka kwa wawekezaji kama huyu aliyethubutu kupitia expatriates, yani wale wataalam ambao wako hapa kutoka nchini India wanaowafundisha Watanzania namna ya kuendesha mashine hizi. Lakini kwa mwekezaji mwenyewe hususan endapo ni Mtanzania ama kutoka nje, ananufaika kwa kupata vivutio vya kikodi na visivyo vya kikodi. Vivutio vya kikodi vinapatikana pale ambapo anaagiza ama kuingiza nchini rasilimali za mtaji, kwa lugha ya kigeni capital goods. Anapata misamaha mbalimbali ya kodi ikiwemo kodi ya ushuru wa forodha kati ya asilimia 75 mpaka 100 ikitegemea na sekta aliyo. Kupitia maboresho ya sheria ya uwekezaji, sheria namba 10 ya mwaka 2022 sura namba 38, Mtanzania kiwango chake cha chini cha mtaji kimeshushwa kutoka fedha za Tanzania zenye thamani ya dola za Marekani 100,000 hadi kufikia fedha za Tanzania zenye thamani ya dola za Marekani 50,000. Sasa ukilinganisha na mwekezaji kutoka nje au mwekezaji anayekuja kuwekeza nchini kwa njia ya ubia baina ya Mtanzania na mwekezaji kutoka nje, ambapo kiwango cha chini cha mtaji unaohitajika ili kuweza kusajili mradi ni fedha za Tanzania zenye thamani isiyopungua dola za Marekani 500,000.
Kwa hiyo tunamwombea Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan maisha marefu, afya, pamoja na serikali yote na watendaji wote wa serikali. Tunawaambia kwamba waweze kutusaidia ili tuweze Watanzania sisi, hasa mimi mzaliwa wa Mwandiga hapa kilomita 7 kijijini, leo naweza kuweka viwanda. Kwa hiyo wako wengi wanaoweza kuweka, lakini wanahitaji motisha. Pia mikoa kama Kigoma sio rahisi kuwekeza, maanake ukiona bati, chuma, simenti vyote vinatoka Dar es Salaam. Kwa hiyo usafiri unakuwa ghali. Kwa hiyo tungeomba serikali kupitia TIC, watu wanaowekeza maeneo kama ya Kigoma wapewe incentive kwenye kodi, kwa sababu sasa hivi hatuna incentive yoyote, tunalipa kodi zote, na saa nyingine hata tunalipa kodi kama VAT tunalipa kwenye viwanda. Tunaanza tu sasa hivi tuna milioni 200 au milioni 300 unakuwa umeblock kwenye VAT. Sasa hii inaleta shida sana kuweza kuwa na uwezo wa kununua malighafi, uwezo wa kuwekeza, uwezo wa kuzungusha pesa haraka. Kwa hiyo hili serikali lingeliangalia sana kwamba viwanda kama vya kwetu huku Kigoma na mikoa ambayo bado haijaendelea sana kwa mambo ya viwanda, serikali ione katika kuwezesha, kusaidia katika mapunguzo ya kodi na kodi kuwa deferred, kama VAT iwe deferred, kwa sababu sasa hivi sisi wenyewe hapa tuna tatizo la kulipa suppliers kwa sababu karibu milioni 250, milioni 300, si ndio Wasifu, zimekwama kwenye TRA. Kwa hiyo hii itakuwa vizuri sana, itahamasisha. Kwa mengine mimi nawashukuru wote kwamba serikali na nyote mmekuja kuangalia na kuchukua nasaha zetu tuweze kuiendeleza Kigoma yetu. Asante sana.
Inaweza ikawa lako au namna utakavyoona yeye kwenye management yako, lakini tunataka tujue watu wa nje wa Kigoma, sio wa Kigoma ambao wananufaika na fursa za ajira katika maeneo haya baada ya wewe kuweka uwekezaji huu, ni idadi yake na namna hiyo.
Kwa kweli kwa Kigoma sisi ni katika kiwanda na wawekezaji wakubwa ni sisi. Tuna hoteli kubwa sana hapa, tuna ndege zinakuja hapa za kwetu, tuna pia hii kiwanda.
Tuna kiwanda cha maji, kwa hiyo uwekezaji wetu ni mkubwa, ajira tunatoa ni nyingi, na ajira 90% ni Watanzania wanaoendesha shughuli hizi, na tunawafundisha, na hao waliotoka nje baadhi yao expatriates wanawafundisha Watanzania waweze kuweza kushika kazi zao hapo baadaye. Lakini ni vigumu, unaweza kumfundisha mtu akashajua kila kitu, anakimbilia Dar es Salaam, Arusha kule kwenye maisha mazuri wanavyoona wao, alafu huku sasa sisi ibidi waanze tena waanze kumfundisha mtu. Kwa hiyo inachukua muda sana, na uhuru wake wa kufanya kazi popote anapotaka inakuwa vigumu sana kumbana mtu aweze kukaa na sisi baada ya kumfundisha taaluma za kutengeneza hii godoro na mambo mengine. Mimi niseme tu namshukuru babangu na mamangu ambao nilipohamia Dar es Salaam kuanza biashara ya mitumba kule, baadaye nilipofanikiwa Mungu kanisaidia, ikabidi sasa nione kwamba baba na mama walikuwa hapa, walikuwa wanasaidia hapa na walizaliwa hapa, ikabidi nirudi sasa kuwekeza Kigoma miaka 30 iliyopita kujenga ile Hilltop Hotel ambayo ilifunguliwa na Mheshimiwa marehemu Benjamin Mkapa, na tumeamua sasa kuwekeza zaidi kwenye viwanda hapa ili tuweze kuinua uchumi wetu wa mkoa wa Kigoma ambao uko nyuma sana katika mambo ya viwanda.
Fursa kwa sisi vijana, kwa sababu tunapata ajira, tunasaidia familia zetu kwa sehemu moja ama nyingine. Kwa hiyo kuwepo kwa viwanda kwetu sisi huku Kigoma ni fursa kwetu.
Na
Tunajiokoa kiuchumi na vitu vingine vidogo vidogo tunafaidika navyo kupitia ajira ambazo tunazipata hapa kwenye Kigoma.
labda unatoa wito gani kwa serikali kuelekea kuendelea kukaribisha wawekezaji wengi kwenye maeneo kama haya?
Wito wangu ni kwamba wawakaribishe kwa wingi ili kuokoa sisi vijana ambao hatuna ajira. Kwa hiyo viwanda vikiwa vingi, nadhani ajira zitakuwa nyingi pia.
Kuja hapa ni maisha yangu yameboreka kwa sababu nilikuwa napata pesa kwa shida, lakini nategemea watu kuniletea kazi. Lakini sasa hivi nakuwa najua kwamba pesa kila siku lazima nipate, kwa sababu mshahara utakuja, pesa itakuja, watoto watapata chakula nyumbani, kwa hiyo watasoma watoto, watu mabibi pia wanasoma. Yote hiyo inapata kutoka na pesa nayoipata hapa kwenye.